Mambo vipi? Mimi naitwa Monga Simba. Hii ni Monga Media. Hapa tumefika. Unajua ni nini? Bado tupo kati kati ya Songea mjini. Hiki ni kipindi cha burudani. Tumemleta leo ndugu yetu msanii chipukizi kabisa. Ebale, yote kwa yote fresh. Tumekuja hapa kwa mwanetu, tumekuja mtaani kwake kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na sanaa yake. Tunajua mtaani kuna vipaji vingi sana ambavyo watu wanavyo, watu wana hustle sana kupitia hizi sanaa, alafu hawajulikani. Unajua kuna watu wanajua kuimba lakini hawajulikani. Leo Monga Media nimekuja kumsupport mwamba hapa, msanii wa kizazi kipya. Huyu bwana ni noma sana, anajua kuimba afu hebu tumsikilize kama vipi au vipi. Mimi naitwa Monga Simba, hii ni Monga Media, hapa tumefika. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Kama kawa baba.
Bwana, upo hapa Monga Media, watu wanataka kujua wewe ni nani na unafanya muziki gani?
Bwana, kwa majina ambayo tulipewa na wazazi, mimi naitwa Alois Sebastian Chuma, lakini katika majina ya sanaa mimi naitwa Kozi Rapper, na pia mimi nafanya mziki wa hip hop.
Kozi Rapper.
Yeah.
Mnyamwezi sana. Bwana, wanangu wa hip hop. Hoya hoya, moja mbili tatu nacheleza kama chatu. Au hiyo sio hip hop unaoimba bibi?
Hip hop pia.
Nakubali sana. Bwana, tupo live kabisa na Monga Media. Tupo na Kozi Rapper. Bwana, hebu tuambie safari yako ya muziki ilianzia wapi mwana?
Toka nimeanza sanaa mpaka sasa wastani na miaka 3 ambao ndo niliingia kabisa rasmi kwenye sanaa, na kwa mara ya kwanza kabisa nikaingia studio na kufanya ngoma yangu ya kwanza ambayo nilibatiza jina la kuita Maisha.
Kwa hiyo umetuambia hapa umefanya ngoma inaitwa Maisha. Hivi mpaka sasa na ngoma ngapi tofauti na hiyo Maisha?
Mpaka sasa nilifanya ngoma tano. Nilifanya ngoma tano, sema hapo kipindi cha hapo katikati nimesimama kutokana na mambo yalikuwa mengi yameingiliana, kwa hiyo nikakaa nimesimama, lakini hivi nao ninavyoongea kuna kazi mpya ambayo tumeshaifanya, kwa hiyo ipo jikoni inapikwa muda wote na saa yote inaweza ikatoka. Kwa hiyo inakuwa ngoma yangu ya sita toka nimeanza kufanya music.
Hivi tunaweza tukasijua ngoma zako zote ambazo umezifanya, maana tunajua tu Maisha, sasa hebu tutajue kwa majina ngoma gani na ngoma gani?
Okay, kuna ngoma ya kwanza nilifanya inaitwa Maisha. Kuna ngoma ya pili nilifanya inaitwa Siri ya Chuma Jasiri. Alafu kuna ngoma ya tatu inaitwa Ni Wewe. Kuna ngoma ya nne ikawa inaitwa Inaumiza. Na ngoma ya tano ambayo inaitwa Natafuta. Alafu kuna ngoma ya sita sasa hii mbaki kwa kapuni bado haijatoka kwa hiyo.
Bado ambayo haijatoka. Haina shida. Kwa hiyo kati ya hizo ngoma tano kuna ngoma yote ya mapenzi hapo mwanangu?
Ngoma ya mapenzi ipo ambayo tulifanya ile Inaumiza. Nilifanya na mdogo wangu mmoja ambaye anaitwa Lucky Voice. Tulifanya hiyo ya mapenzi, lakini pia hata ya hii sasa mpya ambayo inataka kuja inazungumzia hususan sana huko kwenye mapenzi, lakini japo sio sana, tumezungumzia ule uhalisia ambao ulitokea.
Hivi kwa nini wasanii wengi mnapenda kuimba sana mapenzi hivi ni kulialia? Inakuwaje mwanangu?
Uhalisia kwamba sio tunapenda, ila inatokea kwa sababu ni maisha ambayo tunayaishi kila siku, kwa sababu sisi pia japokuwa ni wasanii wana sanaa, lakini pia kwenye maisha ya kawaida tunaishi kama wanavyoishi watu wengine.
Mnaumizwa sana.
Kwa hiyo inatufikia, kwa hiyo inapotufikia tunaumia, tunavyoumia basi tunapata wasaa na kufikiria kufanya hicho kitu ambacho kinaweza kikawa elimu kwa jamii pia, na hata pia kufikisha ujumbe kwa watu ambao wanatufanyia hivyo vitu.
Bwana, usikute na yeye aliumizwa huko. Ila kwenye comment hapo dondosha comment, kwa nini wasanii wengi wanapenda kuimba mapenzi? Ngoma ipi kati ya hizo ngoma ambazo umezitoa ambayo unaikubali sana?
Ngoma ambazo katika ngoma zote ambazo nilizitoa, ngoma ambayo nilikubali sana, kuna ngoma yangu inaitwa Siri ya Chuma Jasiri, kwa sababu niliimba uhalisia wa maisha yangu na niliimba vitu ambavyo navifikiria kuvifanya mbele ya maisha yangu. Kwa maana hiyo ni ngoma ambayo ina mashairi mazuri, ukiyasikiliza ni yanawaelimisha na sio yanapoteza jamii. Kwa hiyo ni ngoma yangu pendwa pendwa ambayo nimewahi kuifanya, inaitwa Siri ya Chuma Jasiri.
Bwana, ni Siri ya Chuma ya Siri.
Jasiri.
Siri ya Chuma Jasiri.
Ya Chuma Jasiri.
Kuna dada. Wala ibabu mimi hata nitoa roho. Nusu nusu ulimi ukatika. Siri ya Chuma Jasiri. Hilo ni jina la wimbo pendwa wa ndugu yetu Kozi Lapa. Leo kimbembe. Bana, hebu umesema kwamba hii Siri ya Chuma Jasiri ni inazungumzia sana maisha yako. Sisi wimbo hatujausikiliza bado na nyimbo imeshatoka kitambo. Sasa tunataka tujue maisha gani ambayo yamezungumzia humo kwenye huo wimbo.
Maisha ambayo tuliyazungumzia kwenye huo wimbo ni maisha ambayo uhalisia kwamba sisi tunaishi, au sio bwana? Sababu tunavyoishi pengine maomboi kwa washikaji au tuseme vijiweni, kuna baadhi ya vitu vinatokea, lakini pia ni kitu ile cha kujipa sana moyo kusema kwamba unaweza, yani unaweza ukapambana na unaweza ukafight na unaweza ukafika sehemu moja na sehemu nyingine, na pia unaweza ukafika kwa watu pia ukaomba dhamana na ukawa mwaminifu na ukafanikisha pia. Kwa maana hiyo uhalisia kabisa ni kupambana, au sio bwana? Na kuweka ukweli kwenye uhalisia wa maisha yetu, ndio kitu ambacho nilikuwa nimekiimba mule.
Kwamba mule unahamasisha washikaji wasio wanakata tamaa au vipi?
Ya wasio nakata tamaa, waamini kwenye kupambana, kwenye kutafuta.
Yaani watu wapambane na maisha, waamini.
Ya.
Sasa hapo kwenye kupambana wewe unahamasisha watu, alafu pia umesema inahusiana na masuala ya maisha yako. Hivi wewe ilikuwaje kwenye swala la maisha yako mpaka ukasema ukaitoa hiyo Chuma Jasiri nini hiyo? Ilikuwaje yani?
Yani ilikuwa na maana hivi, mimi nilivyoifanya nilifanya kwa niaba yangu mimi, lakini najua nilivyoifikisha kwa watu, kwa mtu yote ambaye akiisikiliza, kwa maana hiyo inaweza kumgusa hata yeye pia, kwa maana hiyo inaweza kageuka story kutoka kwangu mimi ikaja kwake.
Sasa nataka tujue. Yaani hiyo wimbo usimzungumzia maisha yako.
Ndio.
Sasa tujue maisha yako yalikuwaje mpaka ukatoa hiyo chuma?
Ni maisha yangu tu ambayo ya kawaida, kwa sababu kama unavyojua kwenye harakati za kupambana na kutafuta, vikwazo, changamoto hazikosekani.
Ndio nataka tujue sasa vikwazo hivyo.
Changamoto ambazo nilikutana nazo mimi, kwanza kabisa naweza nikasema nilitoka Omboi nikiwa bado dogo janja sana, au sio?
Hapo sasa.
Ndio nikaingia mtaani yani kwa mara ya kwanza.
Brother tulia. Tumeona tayari tumemkamata. Da. Yes, tuambie sasa. Ilikuwa miaka mingapi mtoka nyumbani?
Nimetoka nyumbani wastani nikiwa na miaka 17.
Ulienda wapi?
Niliingia zangu mtaani kwa mara ya kwanza kwenda kuanza kuhaso maisha. Yeah.
Hii noma. Miaka 17.
Yeah.
Ina maana uliacha shule?
Yeah, niliacha shule nikiwa naingia form 2. Kwa nikaacha shule. Ya, nikaingia mtaani, na baada ya kuacha shule maskani ukaa kueleweki. Kwa hiyo wazee wakawa wameng'aka sana, wewe kama vipi wewe?
Wewe Peter.
Pita hivi, kwa sababu ushakuwa mtu mzima, kama hutaki hadi skuli. Wewe pita hivi. Sema zilikuwa kero ni nyingi, kero ni nyingi, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo nikahisi isiwe shida. Mimi mwanangu nikaingia mtaani nikiwa bado dogo janja kwa mara ya kwanza. Sielewi naenda kulala wapi, sielewi nakula nini, au sio bwana?
Ilikuwa wapi hiyo?
Hiyo ilikuwapo Maskani Boys ambapo ndo nilikuwa hapa Songea mjini.
Hapa hapa Songea mjini.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kutoka nyumbani sasa ikawaje?
Baada ya kutoka nyumbani nilikutana na mwanangu mmoja ambaye kwa sasa imekuwa bahati mbaya hatupo naye tena. Yeah.
Pole sana mwanangu.
Nikamfuata mshikaji nikamwelekezea, sababu alikuwa ni mwanangu sana. Akaniambia kuhusu hilo tu bwana, sio kesi, pa kulala papo, unaweza ukafika tukalala na maisha mengine akafanyaje?
It's okay.
Yakaendelea. Nikamwambia bwana poa. Nikarudi hapo nilipokuwa nakaa maskani, nikachukua zagazaga zangu, mimi nikaingia zangu kwa mwana. Kweli mwana nimemkuta tu na mazingira ya kawaida, tukaanza kufight.
Kwa hiyo mwana naye alikuwa anakaa kwao au alikuwa anakaa kwake?
Hapana, mwana naye alikuwa katika harakati tu, alikuwa ni mchizi wa kutoka Mbinga, na yeye amekuja huko kwenye harakati za kutafuta, alikuwa kinyozi. Au sio bwana? Ya, baada ya kuingia pale na mimi ndo kwa mara ya kwanza. Yes, naanza kujua kutafuta hela sasa, na mimi ndo nikaingia kwenye ukinyozi. Ilikuwa kama mwaka 2012 ndo naingia kuwa kinyozi kwa mara ya kwanza, ambao sijui, sijawahi kumjua mtu yoyote, lakini jamaa kutokana na mazingira yaliyokuwepo, kwa nikahisi hapa nafasi iliyobaki ya mwisho ni hii, kwanza kuingia kwenye kunyoa na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo tukaanzia hapo.
Kwa hiyo Wazazi ilikuwaje yani baada ya kutoka pale? Yani walireact vipi?
Wazazi walikubali kwa sababu
Au ulikuwa mtukutu sana nini mwanangu?
hiyo mazingira yalikuwepo, kwa sababu na pia ilikuwa katika hali ya ukuaji, kwa hiyo ilipitia, ilichangia vyote.
Kumbe jamaa alikuwa jeuri ba. Ulishindikana yani.
Kwa hiyo mwanangu tulipitia hivyo, ya.
Kwa hiyo mliishi vipi na mshikaji kitaani?
Mshikaji mimi alikuwa mwanangu kwa sababu mimi nilikuwa namuweza na yeye alikuwa ananiweza, kwa sababu one time mimi nakutana naye mshikaji, mimi nilikuwa hali mbaya kusema kweli. Kwa sababu kipindi hicho tayari nishapitia vitu ambavyo sio sawa, ambavyo kwa kawaida havitakiwi kuvitumia, lakini kipindi hicho mimi nilikuwa naanza kutumia kwa sababu nilikuwa mvutaji wa sigara, nilikuwa mtumizi wa kilevi cha bangi. Lakini jamani nilipokutana naye akanipa wasaa, mwanangu, bado hujachelewa, au sio? Usikate tamaa. Unaweza ukasimama hapo ulipo na ukafanya kitu kikubwa zaidi tena ya zaidi. Kwa hiyo cha kufanya wewe achana na hivyo vitu, au sio bwana? Achana na hivyo vitu, hebu rudi kwenye mstari, tupambane, tutafute maisha.
Sasa hizo bangi ulianza kuvuta ukiwa uko nyumbani au kuingia baada ya kuingia mtaani ilikuwaje?
Ganja nilianza kutumia nikiwa bado niko nyumbani.
Ah, ndio maana ulifukuzwa.
Wameayushwa.
Inakuwaje ananivutia bangi mimi nyumbani kwangu alafu anakula kwangu vipi huyu? Eh bwana, pita bana, shule hutaki wewe bwana, kajitegemee. Lakini sio mbaya, hebu tumsikilize ilikuwaje baada ya kutoka nyumbani kaingia kitaa kaaso mpaka leo maisha yake yapoje. Bwana, huku na kule, huku na huku. Ndio hivyo umeingia kitaa tayari. Fundi kinyozi sasa hivi ananyoa. Kila mtu anakujua pale fundi kinyozi. Ilikuwaje maisha na mshikaji mpaka maana usema mshikaji amefariki? Ilikuwaje, mliishi vipi, baada ya muda gani mkaachana na wewe ukaendelea na maisha gani? Hebu tuambie hapo.
Baada ya hapo nakumbuka nimekaa na mshikaji akawa amenirudisha kwenye njia. Na mimi huaga kwa sababu napenda sana kusikiliza mawazo kutoka kwa watu tofauti tofauti. Baada ya kunielekeza na kweli nikagundua kwamba sio kitu sahihi, kwa sababu yeye alikuwa hatumii chochote. Kwa hiyo nikahisi mimi nikiendelea kutumia ni maana nilikuwa naendelea kumkwaza yeye.
Kwa hiyo ungehama tena.
Kwa hiyo mimi nikaamua kuachana navyo, nikarudi kwenye mstari, nikawa namsikiliza mshikaji, sababu lengo nipate njia ambayo mimi naweza kanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kweli nikapambana, nikajifunza kunyoa vizuri. Bahati nzuri mshikaji naye akaniachia ile saruni pale, akaenda kufungua saruni sehemu nyingine, lakini jioni tulikuwa tunakutana pale.
Da, jamaa na roho nzuri kinoma huyo. Alikuachia kabisa yani.
Kabisa kabisa.
Iko wapi saluni?
Saluni ilikuwa mitaa kule kule Homeboy.
Ah, saizi haipo yani.
Saizi zile saluni imekufa.
Ah.
Yeah. Nikaachana kazi ya saruni. Kwa maana hiyo nilivyoachana kazi ya saluni kwa sababu sikuridhishwa na utaratibu wa kazi ulivyokuwepo. Kwa hiyo nikaingia sehemu moja wanaita, kuna kijiji kimoja wanaita Luagala huko ndani, tukaenda kupiga kwanza vibarua vya kulima, au sio bwana? Ehe. Nilipopiga kibarua cha kulima kipindi hicho nilikuwa na target ya kuja kuwa fundi umeme. Baada ya kupiga kile kibarua cha kulima nikapata kiasi cha fedha kidogo, nikarudi tena mjini, nikamtafuta fundi, akanifundisha ufundi umeme wa majumbani. Kwa hiyo kwenye fundi umeme wa majumbani nikapiga kama miezi 6, nikawa fundi kabisa wa kuaminiwa na achiwa kazi, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale za kikazi, kwa hiyo nikaja kugundua bado maisha yalikuwa magumu, kwa sababu kipindi hicho nimeshatoka kwa mshikaji, nikarudi
Bado unajitegemea.
nilipotoka kwa mshikaji kwanza nikarudi kwa brother yangu sasa, ambayo ni tumekutana kwa mama mkubwa na mdogo. Tulivyorudi kwa brother yangu naye maisha yakawa sio rafiki kivile, lakini japokuwa tunakuwa tuna uhakika pengine wa kula mlo mmoja nini milo miwili.
Sio mbaya.
Ya, yeye alikuwa fundi kujenga. Basi baada ya kurudi pale mimi nikapiga kazi ya umeme, lakini sikufurahishwa na mwenendo wa kazi zenyewe, na pia fundi wangu mwenyewe hakuwa fair kwetu. Kwa hiyo nikahisi bado nahitaji kupata tena njia nyingine ya kuendelea kujitafuta ili mradi niweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu nilikuwa nakiamini mimi katika maisha, usikubali sehemu ambayo wewe hujalizika ukakaa. Sawa, unaweza ukapita, lakini unapokuwa unapita kwa hiyo uamini kwamba unatakiwa utoke sehemu hiyo uende sehemu ambayo wewe unaridhika.
Ah. Kwa hiyo ina maana unatuambia sisi kwamba yani ufanye kile ambacho unakipenda moyoni mwako, si ndio hivyo?
Ya, ni kitu unachokiamini na kukipenda.
Unachokiamini. Kwa hiyo sio ile hujaridhika afu unakaa sehemu unang'ang'ania, huwezi fanikiwa.
Ya, uweze kufanikiwa kabisa.
Ndio chokuwa natembelea wewe.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kukaa na blaza tena ikawaje?
Kana blaza pale kaka one time nilivyorudi baadaye nikaona hii kazi ya umeme bwana mimi siwezi. Nikaingia, ilikuwa muda wa kiangazi, wenyewe wanasema huko kiangazi. Tukaingia kwenye kufyatua tofali mzee.
Piga sana tofali za kutosha. Fundi wangu sasa akawa na kazi kule zinapatikana
Sasa tofali gani? Watu unajua tofali huku ziko za udongo ule mwenye nyekundu ndogo ndogo.
tofali hizi hizi za udongo.
Kana piga hizo. Wapi hiyo?
Nimepiga sana zile huko Komboi.
Wapi?
Songea Boys.
Songea Boys, yeah.
Nimepiga sana tofali za kutosha. Fundi kule kazi zipo sababu siku mchana fundi wangu ule wa umeme. Kazi zipo nyingi. Oya, vipi udogo? Ambia udogo bwana bana moja mbili sema kama ni hivyo bwana mimi na yeye bwana tumeshindwana, yeye abaki huko huko. Mimi nilivyofikishiwa taarifa sababu kakangu alikuwa anafahamiana na huyo jamaa. Nilivyofikishiwa hiyo taarifa wala siku sita nikamwambia bro, wewe wala usiogope. Au sio?
Mimi aso.
Mimi na haso. Kwa hiyo achana naye, mimi nitaendelea kufight sehemu nyingine. Kweli nikapiga zangu tofali. Baada ya pale nikapata kazi ya kwenda kunyoa Mbeya. Ilikuwa mwaka 2015 mwishoni, 2014 mwishoni.
Tena amepata kazi Mbeya.
Mbeya ya kwenda kunyoa.
Kunyoa unarudi saluni tena.
Narudi tena saruni. Kipindi hicho nimesimama saruni kama isiyopungua kama miaka miwili hivi. Hapo mwanangu nikafika Mbeya. Sasa unajua mimi nimetoka Songea town, au sio bwana? Nikajua nafika Mbeya town. Kwa sababu jamaa alinitoa huko akajua nafika mjini.
Mjini.
Lakini sivyo kama ilivyo. Nilipofika Mbeya nilifika sehemu moja panaitwa wenyewe wanasema kwa maarufu sana bonde la Usangu. Ile wilaya ya Mbarali kama sikosei.
Kijijini.
Kuna kijiji kimoja hivi, kuna one time moja unafika road panaitwa Irongo. Ukitoka hapo Irongo ndo unaingia huko wanapaita Igalako.
Mimi sijawahi kusikiaga sehemu hizo.
Hizo sehemu. Sasa nilipofika kule mazingira ya kule hayakuwa rafiki kwangu sababu mimi nimetokea mazingira ya mjini, sababu mjini nacheza muda wote. Kwa hiyo nilipofika kule mazingira yakawa sio rafiki, kwa sababu sikuyafurahia kwa kusema ukweli. Kwa hiyo kule nilipofika nilienda kule 2014 mwezi wa 12. Kwa hiyo nilikaa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nilibahatika kugeuka, lakini kabla sijarudi hapo katikati kule kule nini nikakutana na misukosuko. Kuna jamaa alitokea ni ngosha tu kama mangosha wengine yani, au sio bwana?
Hivi Mangosha ndo kina nani?
Hii kuna kabila moja inaitwa Wasukuma.
Ah, Sukuma ndo kina Ngosha. Ah, see.
Ya, kuna ngosha mmoja akawa amedipendi kwangu, kaa tumekuwa marafiki sana, lakini ikafika time jamaa alinichezea mchezo akanipiga kama kamia hivi, alinibia kama kitu cha kama kiasi cha laki hivi. Kwa sababu alikuwa ananiahidi kwamba kuna mchongo wa magari sijui kutoka Mbeya kwenda Mwanza nini. Sasa na mimi kipindi kile nilikuwa bado underground.
Ah, kwa hiyo utaka hiyo issue za nini zile wanaita conductor. Kwa hiyo akifanyia dalali mshikaji.
Conductor kwa sababu kama unavyojua siwezi kulizika na sehemu ambapo mimi sijapapenda. Kwa sababu mimi nilikuwa natafuta furaha yangu asilimia kubwa.
Kweli.
Kwa hata kama nafanya kazi lakini iwe na furaha.
Hiyo furaha.
Jamaa kweli tukakubaliana nini, nikampa hicho kiasi cha 100. Ikafika one time akapiga, akanipigia na akaniibia na simu. Basi ikawa ni michezo, lakini bahati nzuri yule jamaa alikuwa kule kule na yeye alikuwa ni mkulima wa kule. Kwa hiyo alivyofanya vile lakini alirudi. Baada ya kurudi mimi nilikutana naye, nilipokutana naye nilichokifanya mimi nilichukua simu yangu tu, lakini kuhusu pesa na vitu vingine vyote nikaamua kumsamehe.
Sasa ina maana simu aliiba afa kuiuza?
Yeah, aliiba lakini hakuiuza kwa sababu ilikuwa inamlazimu lazima arudi kutokana na mazingira ambayo alijitengenezea yeye kule. Kwa hiyo ilikuwa hawezi kuondoka kipindi kile.
Ah, alikuwa mtu ambaye ashawekeza sana. Kwa hiyo anapokimbia hivyo maana vitu vingi anaviacha nyuma.
Ila sema niliamini kwamba ilikuwa ni tabia yake kufanya hicho kitu ambacho alikifanya.
Ah, tapeli tapeli.
Tapeli tapeli. Lakini nilivyokutana naye ilikuwa na uwezo wa kumfanya kitu chochote, lakini sikuweza kufanya kitu kama hicho. Nilichokifanya nikamwambia bwana, nigee simu yangu, kuhusu kiasi cha fedha, wewe endelea kuishi nacho sababu kuna maisha baada ya hapo.
Safi.
Kwa hiyo nilivyofikisha miezi mitano, ilikuwa kama mwezi wa 5 hivi, nikaamua kurudi Songea 2015. Nilivyorudi Songea, kakangu nikamkuta katoka kule Homeboy tulikokuwa na kama la kwanza, tukawa tumehamia mtaa mmoja hapo unaitwa Mabatini ya Feed Force. Kwa hiyo tukawa tumehamia na mimi nikawa nimefikia pale kwa sababu niko nimerudi tena kwa blaza.
Kwa tena umerudi tena kwa blaza. Umerudi mweupe au umerudi na maukoto mwana?
Nimerudi mwanangu mweupe, sina hata doo. Au sio bwana?
Mbeya hiyo.
Kwa Mbeya mwanangu, Mbeya ilikuwa Mbeya mwanangu ilikuwa majalala.
Mbarali.
Mbeya mwanangu ilikuwa majalala kabisa.
Ah, umerudi tena kuanza upya Songea nyumbani.
Nimerudi tena kuuzi tena upya Songea.
Tuambie si ilikuwaje?
Baada ya kufika kwa blaza, blaza bila kinyongo akanipokea, dogo vipi shwari? Mazingira yapoje? Mazingira kawaida, kawaida, poa bwana. Wenzetu mshafika Homeboy. Tutu chili hapa. Bwana poa. Kwa awamu ya kwanza kabisa sielewi nifanye kazi gani. Kwa hiyo ikafikia hatua nikasema bwana bro, hapa hata kama kuna dili zako za kujenga, wewe mimi ni escort tu ili niweze nikupata
Tayari unaingia kwenye ujenzi sasa.
nianze kupata 100 200.
Akasema sio shida, kazi zipo, twenzetu. Kweli tukaanza kupiga hizo dili za kujenga, nilikuwa napita kutembea na brother kila anakopita kama saidi ya fundi, ikiwa ni nia ya kujifunza ufundi.
Kwa hiyo ulikuwa kama saidi ya fundi. Ufundi.
Nikapiga mwanangu kama miezi miwili mitatu, nikaona mimi sielewi. Nikamwambia bro, hii kazi ni ngumu, mimi siwezi. Akaniambia ndio hivyo mdogo wangu, nikamwambia
Bana anasema unaongea blaza, mimi bana kwenye jua humu jua inanichoma sana.
yeah. Basi baada ya hapo nikakaa kwa time moja nilikuwa natembea tu kwa mguu hivi. Natembea tu hivi kwenye kichochoro kimoja, kuna dogo janja mmoja akatokea, afu namfahamu sana. Yeye alikuwa conductor wa madaladala hizi. Nikamwona dogo, yani dogo ni mdogo afu anatembeza pikipiki. Nilipomwona huyo dogo nilishtuka sana, nikasema sasa kama huyo dogo anaweza kutembeza pikipiki, why mimi nashindwa?
Wewe kakuuma.
Na kwa nini nishindwe? Na kama unavyonijua mzee, siwezi kukubali kushindwa. Kwa hiyo dogo akanipa morali na akanihamasisha pia kwanza kufikiria na mimi kujiunga kwenye kazi ya bodaboda, kwa maana ya kuwa msafirishaji
Ina maana dogo kuendesha pikipiki alikuwa ni bodaboda.
bodaboda ya. Basi baada ya kutoka pale nikaingia mtaani na mimi nikaanza kutafuta jamani mwenye pikipiki, japokuwa nilikuwa siwezi. Mwenye pikipiki namna gani, vipi vipi. Kweli nikapata chuma, alikuwa jirani yetu mmoja hapa. Ilikuwa chuma moja hivi sio ya kwenda sana. Nikachukua kwa mara ya kwanza, naanza kazi ya bodaboda, ilikuwa 2015. Kwa nilivyochukua ile kazi ya bodaboda nikafanya kwa muda mchache, nikakutana na maswaibu pia. Maswaibu pia nitaka niibiwe pikipiki kwa sababu nilikabwa kabisa. Lakini bahati nzuri na Samaria wema wakatokea wengi wakanisaidia.
Hapo kwenye kukabwa hapo.
Kwenye bodaboda nakumbuka ile siku ilikuwepo, sikumbuki siku gani, lakini time ilikuwa majira saa 11 naenda saa 12. Nilikuwa natoka zangu town na nilikuwa naelekea zangu Omboi pale Songea Boys, ambapo ndio ilikuwa kijiwe chetu. Na kijiwe chetu mpaka sasa. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepita, kuna sehemu moja panaitwa shule ya msingi Maenge. Ya, ukishaingia hapa pacha ya Matogoro ukiwa unakuja hivi sasa. Kulikuwa kuna kibao pale. Niliwakuta washikaji wawili. Wale washikaji walikuwa na dada mmoja. Yule dada mimi nilikuwa namfahamu kabisa.
Usiku.
Ni saa 11 alfajiri, tuseme jioni.
Na jioni.
Saa 11 jioni. Kwa hiyo nikakutana na yule dada anaongea naye pale. Sasa mimi baada ya kutokea mmoja akanisimamisha, mmoja akawa anaongea na yule dada. Sasa baada ya kumuona yule dada nikahisi pengine wale watu ni mazingira yale yale, kwa sababu yule dada mimi nilikuwa namfahamu. Ya. Basi baada ya kukutana naye wa jamaa mmoja akatokea akanaongea na mimi, bwana sisi tuna sehemu nataka tufike. Ya, hiyo sehemu kunaitwa Changalawe. Naambia Changalawe kwa sababu kule kuna mzigo wetu wa maharage ubidi ukatuchukulie tupeleke Bomba Mbili. Naambia sawa. Sasa na kipindi hicho ndio nilikuwa ile siku sikufanya kazi nakumbuka. Ndio nilikuwa naingia nasema sasa nitafute hela ya bosi na pia na kaposho na mafuta pia.
Ulichelewa kuingia, ulikuwa wapi sijui?
Nilichelewa kwenye mishemishe tu zingine. Basi jamaa kwani nikakutana naye nikaona hili dili sasa hili mapema hii. Hebu twendeni, twendeni.
Mapema tena tena mzigo tena.
Basi jamaa akaachana na yule dada kuongea naye pale, akakalia bomba akanyosha.
Washikaji wawili.
Basi mimi nikaenda kupita sasa, mimi changanya sababu nakufahamu. Kienda kutaka kuingilia kwenda changa sema hapana ni huku. Kienda kutaka kuingilia hapana ni huku. Kienda kutaka kuingilia hapana ni huku.
Jamaa anatoa sababu kibao.
Ya sababu kibao. Basi mimi nikachonga nao mpaka walikutaka kufika. Sasa bahati nzuri walikofika wao ni sehemu kimoja pembezoni kidogo ya mji. Kuna sehemu moja panaitwa, kuna kijiji kimoja kinaitwa Mdundiko, ambapo sisi mimi mwenyewe ndo homeboy kabisa, yani uzalio wangu mimi, yani niseme familia yangu mimi ndio imetokea kule.
Ndio pale.
Na ile siku asubuhi nilienda kule kwa Maza kwenda kuchukua mahindi ambayo tunakuja kupata chakula huku.
Ndio maana kuingia kazini.
Ya, kuja kukula chakula huku. Kwa hiyo nilivyoenda kule sasa, bahati mbaya au bahati nzuri kwa mimi na bahati mbaya kwa wale jamaa wale walishaenda na bodaboda wa kwanza kule. Yule bodaboda wa kwanza kule, baada ya kutoka mazingira hawaelewi, wakagombana naye kule, yule jamaa akakimbia. Alivyokimbia alipita pale mtaani kwetu pasipokuwa na kutoa taarifa, lakini alitoka kwa lakini watu jinsi unajua kitu kibaya chochote kinapotokea, watu wanahisi moja kwa moja kwamba hapa hamna amani.
Watu wanahamaki. Hapo kuna kitu hapa.
Basi yule jamaa akaja kusimama kijiji mtaa wa mbele kabisa, akatoa taarifa, bwana kuna watu wanataka kunifanyia 1 2 3.
Mambo vitatu.
Basi sasa kwa watu wanabaki na bashasha, kulikuwa kuna nini? Kukaa kidogo wanaona wale jamaa wanapandisha. Lakini watu wakashindwa jinsi ya kuhoji kwa sababu walikuwa wana ushahidi, kwa sababu jamaa angethibitisha kama watu walifanya ndio kufanya 1 2 3, wangekamatwa.
Ina maana wakikamatwa.
Basi hiyo jioni ndio wakakutana na mimi na mimi wakanirudisha na kwa sababu baada ya kunirudisha kule wale watu wakashawaona.
Ah, ulishaonekana.
Wakawa wana na mimi tena.
Alafu mwisho wa siku alikuwa uko na wewe pale. Eh.
Mimi hawakunifahamu na mimi nilivaa mzura, nilivaa na element.
Eh.
Watu wakawa wanaita sana boda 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 boda, lakini sikuweza kusikia.
Mm.
Basi one time jamaa akanipeleka huko chini. Ni sehemu kidogo kwa kuna slope kidogo hivi.
Mm.
Mimi nilivyoenda one time bodaboda kule kwa haitoi. Kwa hiyo ilifika sehemu mimi nikasimama nikamwambia bwana mimi naishia hapa, huko zaidi hapo hii bodaboda yangu mimi na huko njia ya kupita bodaboda hamna.
Wewe unafahamu mazingira.
Mimi nafahamu mazingira.
Eh.
Kwa hiyo bwana, hebu twende huko chini.
Eh.
Mzigo uko chini au si tuamini? Nikamwambia kwa saizi kwa mazingira yalivyokuwepo saizi na kipindi hicho kulikuwepo kuna changamoto kweli ya watu wanaibiwa sana pikipiki, wanapigwa sana nondo.
Eh.
Nikamwambia mimi siwezi kwenda zaidi ya hapa, cha kufanya we mnipatie pesa yangu, kama mna huo mzigo mimi nigeuke zangu.
Eh.
Wakasema kwa hiyo tuisi sisi ni majambazi.
Ah.
Nikamwambia siwezi kuwahisi moja kwa moja, lakini inawezekana. Sasa mmoja akawa ametokea amekaa mbele ya tairi.
Eh.
Au sio bwana, mmoja amekaa ubavuni. Yule mmoja wa ubavuni akawa sasa anakuja kunishika shingoni. Ndio pale nilipoanza kutoka, nilipoiacha pikipiki na kuanza kupiga mayowe huku nikiwa narudi nyuma sasa ili nipate support.
Mm. Mm.
Bahati mbaya niliporudi nyuma nikajikwaa mzee. Nilipojikwaa mimi nikaanguka zangu chini, jamaa mmoja akaniwahi shingoni.
Eh.
Akapiga kabali ya maana, lakini sema
Acha bana. Alikuwa anakukaba kabisa na kushindilia hivi.
anakaba kabisa. Na mmoja kipindi mimi nipo chini, sasa nakabiliana na yule mmoja ambaye amenishika shingoni, mwingine akawa anatoa kisu.
Eh. Ai.
Au sio bwana? Lakini bahati nzuri Mungu ni mkubwa.
Mm.
Au sio bwana? Yule jamaa sijui, siwezi kusema nilimzidi nguvu, sijui.
Mm.
Lakini niliweza, nilikuwa na pulling. Yule jamaa nilishika ile mikono yake ambayo ameweka shingoni, nilikuwa namzungusha vile mimi ninavyotaka.
Eh. Ah, kama anavyotaka.
Yaani jamaa alikuwa ni mwepesi zaidi ya mwepesi.
Mm.
Au sio? Kwa sababu jamaa mwingine anapokea anataka kuleta kisu kunichoma, basi mimi nilikuwa namletea yule jamaa yake. Kila anataka kuleta kisu kunichoma, mimi nilikuwa namletea yule jamaa yake.
Kwa hiyo mwisho wa siku alimchoma mshikaji wake.
Akufanikisha kumchoma sababu alikuwa na sita, ya.
Ah. Ah, okay.
Baada ya pale sasa wale watu wakawa wanafuata baada ya kupita pale mtaani, wakawa wanafuata.
Ah, wale ambao ulipita kule juu sasa. Eh.
Baada ya kufika pale wakaona da, mwanangu kuna wale jamaa walianza kusikia sauti zile wakajua hii kesi. Basi wakaniinua chap chap, wakanifunga kikamba tu vya kiuniuni. Nilikuwa na kasimu nimeweka koti langu ilikuwa na mfuko hapa. Wakawa mfika wakachomoa kasimu, wakatoka pale wakachomoa kaka, nilikuwa na ka shilingi 7,000 nimeweka docho, wakasache wakapita nako, wakachukua element, wakachukua beti ya pikipiki, wakawa wamedrop hivi kwa bondeni, kwa kama kuna mtu afu unavukia ng'ambo ya pili hivi.
Mm.
Yeah. Ukaona sehemu moja wanaitwa Kitulo. Wakawa wamevukia kule jamaa ka. Sasa watu walivyofika ndo wananikuta mimi. Sasa wanashangaa tena ni wewe. Nikamwambia ya ndo mimi jamani, imenikuta hii kitu. Basi pa mimi nikajiokota, nikakota pikipiki yangu. Basi wale jamaa wengine wakawa wanawafukuzia wale jamaa. Mimi nikachukua pikipiki yangu nikarudi.
Mjini.
Nikarudi mjini.
Sasa pikipiki ndo haina betri.
Nilipiga kiki pale, niliunganisha tu haya direct nikapiga kiki.
Ah, kumbe hata kama haina betri ile inawaka fresh.
Inawaka, inaunganisha tu pale.
Kwa hiyo jamaa akasema, ah, wewe tuondoke bila kitu hapa. Ha.
Wakafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikarudi.
Hivi jamaa walikamatwa
Yule jamaa ya walikamatwa na mmoja aliuawa.
siku ile ile au siku nyingine?
Siku ile ile kwa sababu jamaa alienda kukaa huko mida ya saa 1 wakawa wanatokea, lakini sasa kipindi wanatokea tayari taarifa zishatambaa karibia sehemu kubwa.
Okay. Eh.
Kwa hiyo wale jamaa walivyotokea na walikuwa vile vile ambavyo walikuwa toka asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuwatambua.
Eh.
Kwa hiyo mmoja akabahatika kukimbia, lakini mmoja alipigwa sana na akauawa pia.
Walimuua. Sasa maisha hizi kazi hizi. Ah, basi poa, tuwapotezee na hayo mengine. Tunamwachia Mwenyezi Mungu. Ah, sasa tayari umeshaibiwa, umerudi kwa bosi, ilikuwaje?
Baada ya kurudi kwa bosi nikampa taarifa, lakini bahati nzuri pikipiki haikuibiwa.
Mm.
Pikipiki afanywa tu marekebisho, lakini sikuweza kukaa tena na pikipiki, nikaachana nayo. Pikipiki yake yani huyo bosi nikaachana nayo. Nikawa natafuta pikipiki nyingine ambayo huenda pengine ingekuwa sawa kwangu. Kama kawaida yangu mimi waga sipendi kufanya kitu ambacho sikipendi.
Mm.
Basi nikasota sana, lakini ile kitu ya kupata changamoto ile ya kutaka kuibiwa ilinipa confidence kubwa sana nilipopata tena pikipiki nyingine, kwa sababu ilinipa kujiamini, ilinipa kufanya kazi kwa vile ambavyo mimi naweza kusema kwamba nina uwezo wa kusema huyu mtu nikaongea naye hivi na akanielewa, na ninaweza nikasema huyu mtu nikaongea naye hivi na tusielewane, kwa sababu ilinipa confidence, ilinipa kujiamini na nikapata kazi nyingine na maisha mengine yakaendelea. Lakini nilihisi toka nilipoingia kwenye kazi ya bodaboda nilihisi kuwa na furaha zaidi ya zaidi, kwa maana hiyo kazi ya bodaboda niliipa kipaumbele kikubwa sana. Niliamini Inaweza kanisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Umeona kabisa bodaboda inakupa furaha, yani wewe ukiwa kwenye pikipiki ndo fresh. Imekuwaje kutoka hapa mpaka leo?
Baada ya kutoka hapo nilivyokuwa naishi na brother pale, brother akaniambia, mdogo wangu, sasa kwa saa umefika mimi na wewe kutoka kukaa pamoja. Kwa hiyo natakiwa utafute, tuanze kutafuta mazingira yako wewe binafsi. Na mazingira yako mimi nitakachokifanya, nitakuhelp kwa mara ya kwanza, nitakulipia chumba miezi miwili, nitakupa ndoo mbili ndogo ndogo na dishi moja.
Ukaanze maisha.
Ya, kwa sababu nakumbuka kabla sijaenda Mbeya nilishanunua kigodoro. Kwa nilikiacha kwake yeye. Na godoro unalo, basi utalichukua ile godoro lako ukaanze maisha. Kula utakuja kuwa nakuja unakula hapa, ila kulala utakuwa unaenda kulala hapo sehemu ambapo tulikuwa tumetafuta chumba. Basi nilikuwa ni mtaa huo, nilikuwa ni jirani, kama ilikuwa kama hatua 20 hivi nafika kwake. Basi mimi nikaanza kumwambia bro bana, kwa ulichonifanyia mimi na appreciate. Mimi nashukuru na naamini kwamba nitapambana. Limradi niweze kujiongoza mimi mwenyewe. Umefanya kazi kubwa na mimi nakushukuru. Naambia poa. Basi tukaanza maisha yangu ya kupanga rasmi. Ilikuwa hiyo 2015. Yes, nilipanga pale Mabatini. Baada ya kutoka hapo, kwa hiyo nilikuwa nacheza mambo ya pikipiki, dewaka dewaka hizi hivi. Kipindi nilikuwa bado sijapata pikipiki ya kwangu mwenyewe. Tulienda 2016, 16, 17. Kuna tajiri yangu mmoja alikuwepo pale Songea Boys, alikuwa anaitwa Swai, alimaarufu alikuwa anamuita sana na Bigi, Ndevu, Doni. Kwa alikuwa na majina mengi mengi kwa sababu alikuwa wakati nyakati hizo alikuwa vizuri sana.
Akawasaidia sana vijana.
Ya, alikuwa anasaidia sana vijana. Akawa ameniambia, dogo, nitakupa pikipiki ya mkataba miezi 11, ilikuwa Sani ya RG mpya. Nikamwambia bro, mimi nitashukuru sana. Na ukinipa mimi nitafanya kazi vile niwezavyo. Ya, na lengo kubwa ni kupo lengo kutimiza ndoto zangu na kutimiza furaha yangu. Sababu nilikuwa najua kwamba maisha ya fedha yanatupa furaha zaidi kwa miaka hii ya sasa. Basi 2017 rasmi ndo nikaanza kufanya maisha ya mkataba kwenye pikipiki. Na kweli nilivyofanya nikafanikisha, nikachukua pikipiki ya kwanza. Nipo naye. Lakini pikipiki nilichukua kipindi hicho imechoka choka sana. Kwa sababu nilikuwa ndo mara ya kwanza nachukua mkataba na kwenye pikipiki ndo naingia na pikipiki.
Alafu na unahamu tena na pikipiki tena mzuka kama wote.
Kwa tulifanya kazi ndio, lakini pikipiki ilichukua imechoka. Ikafika time pikipiki nikauza 2018 kwa mara nilifanikiwa kuchukua mkataba kwa yule jamaa.
Una maana mkataba ulifanikiwa.
Nikaja nikauza pikipiki kwa mara ya kwanza, nikaanza kushika milioni ambazo ndoto zangu ambazo nilikuwa nazitaka zile ndio zikaanza kutimia, kwamba niliuza ilikuwa kama milioni 1 na laki 1.
Hiyo pikipiki ndio uliuza milioni.
Kwa mara ya kwanza nikashika milioni ya kwangu mwenyewe. Bwana, ilikuwa shangwe ndelemo na vifijo. Zile hela nilienda kumwaga kwa meza, nilimwaga kwa bedi, nilizilalia wastani kama mwezi yani.
Yaani ulikuwa ulifanyaje?
Yani baada ya kuzipata zile hela nilizipeleka home, nikamwaga kwa bedi kwanza. Au sio bwana?
Yaani ulimwaga juu ya kitanda.
Juu ya kitanda kwanza. Nikazilalia, nikasema ilikuwa ni ndoto yangu toka mwaka 2012.
Yaani unazilalia hela yani.
Toka mwaka 2012 naanza kuhaso. Nilikuwa nazifikiria kuja kwa one time kushika hela kama hii. Kwa hiyo nikashika mwaka 2018, na baada ya kuishika nilikaa nazo nikawa nawaza nini cha kufanya. Nikawa nimewaza kwanza, kitu cha kwanza, sababu nilikuwa nimeshachoka kufanya kazi ya bodaboda. Yaani mwili ulifloat. Nikawa nimewaza kubadilisha kazi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili niliwaza kupata eneo ambalo linaweza likanifaa hapo mbeleni. Kwa hiyo nikatafuta kwanza eneo, kiwanja, nikabahatika kukipata kiasi chake, nikakilipa.
Kiwanja.
Nikafikia hatua ya kubadilisha kazi. Nikasema lengo langu nilikuwa nataka niwe fundi simu.
Tena.
Kwa sababu nilihisi bodaboda nimechoka. Sasa mwili ulikuwa umechoka kufanya kazi ya bodaboda. Nilipofika kwenye fundi simu nilidumu ndani ya miezi miwili tu.
Kwa hiyo fundi simu mpaka sasa.
Sikuweza kufanikiwa kuwa fundi simu, lakini na ile kazi nikahisi sio, haikuwa sehemu yangu ambayo mimi nilihitaji kufika. Kwa hiyo baada ya miezi miwili maisha yalikuwa magumu sana, sababu niliishiwa kila kitu. Nikapata wasaa nikasema kazi yangu maarufu mimi ni bodaboda. Kwa hiyo acha nirudi na bodaboda.
Bora nirudi kwenye boda boda.
Basi nilivyorudi Homeboy nikawa nimefikiria sana, nimejitafakari sana, nikawa nimejutia kwa makosa ambayo nilifanyia, pesa niliyoipata Nilifanya kitu ndio cha umuhimu, lakini kwa nyakati zile hakikuwa rafiki pia.
Chamu.
Bosi wangu yule bado tulifanya mkataba mara ya kwanza, akawa bado yupo kwenye ubora wake. Akanifuata tena akaniambia, dogo vipi?
Taki chuma.
Nikupatie chuma. Nikamwambia bro, mimi nipatie chuma, lakini sasa safari sitakupa mpya, tafuta kwa mtu, tutaenda kununua kwa mtu, wewe utapiga kazi kwa mtu. Kweli kabisa nikapiga kazi, nikatoa tukatafuta chuma tukapata, tukailipa, tulivyolipa mimi nikakanipa tena mkataba wa miezi 7.5. Basi nikakimbiza kwa nikatoboa, nilivyotoboa nikakimbiza tena nikapata kama 250 hivi. Ndio nikaanza kutafakari kufanya yani kuwa mjasiriamali. Kitu gani ambacho naweza nikafanya ikaweza kanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine nikiwa nafanya kazi ya bodaboda. Nikafikiria kufanya biashara, nikaanzisha biashara. Kwa mara ya kwanza nikaanzisha biashara ya kuuza cement. Kwa hiyo nikawa nalangua mjini, nazipeleka pembezoni mwa mji, nazipanga pale, nauza, naweka pengine kama mjini nanunua 15,000, huku nakuja kuuza 15,500 au 16,000. Na kipindi kile nilikuwa na usafiri wangu basi 16,000 na kusafirishia hadi nyumbani. 15,000 utanunua utasafirisha mwenyewe cement hizo.
Simenti hizi.
Kwa maana hiyo ilikuwa mwaka 2019.
Nakumbuka kipindi kile simenti ilikuwa bei poa sana. Sio sasa hivi. Ah, sasa hivi hatari sana.
2019, 2019 na 20 hiyo. Kwa hiyo nikaanza hivyo. Kweli Mwenyezi Mungu alisaidia kwa sababu siku zote kwenye nia pana njia. Kwa hiyo nikapiga hiyo kazi 2019 20 nikawa nimeendaenda pale, ndipo nilipoanza sasa kupata hisia sasa ya kwanza kuingia pia hata kwenye sanaa, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kusema naweza nikatoa 10,000, 15,000, 20 kwenda kurekodi, au sio bwana? Kwa hiyo nilipoanza kupata wazo la kwenda
Kwa hiyo kumbe hela ndio ilikufanya uingie kwenye muziki sasa.
muziki nilikuwa nafanya, nilikuwa naimba huko nyuma, lakini sikuupa kipaumbele kwa sababu kutokana na changamoto ya kiuchumi, kweli nibidi ni ustopishe muziki ili nifanyeje, nitafute kwanza kiasi. Kipindi kile kuna studio moja ilikuwepo mitaa ya pale, nasema hapa inaitwa kwa Mchawa. Ile studio ilikuwa inaitwa hizi jina yake limenitoka kidogo, maana studio yenyewe imepotea sasa hivi. Ilikuwepo pale.
Au hiyo studio inaitwa nini? Inaitwa Access Music.
Ya.
Naijua hiyo.
Najua hiyo.
Producer alikuwa Msaja.
Msaja na Msaja maana yake ndo
Maneke huyo. Msaja mpaka leo ujue bado ni producer mshikaji.
na mimi ndo nafanya kazi na Msaja mpaka leo.
Ah, namkubali sana ndugu.
Ni mwanangu sana, nafanya naye kazi mpaka kesho. Ya, sababu hata hiyo kitu kipi ambacho kimeandaliwa maana kimeandaliwa kwake. Ya. Kwa hiyo baada ya kwenda mshikaji kunipeleka kwa jamaa, kweli jamaa nilifika kwa awamu ya kwanza kabisa nimefika pale. Msaja alinikataa. Sababu nilitumia muda mwingi sana. Yes, kwa mara sababu nimeingia ndo mara ya kwanza, lakini jamaa baada ya kuona na yumba
Kurekodi. Ah.
akanikacha, akanambia
Unajua kwa nini nacheka? Unajua mara ya kwanza kuingia studio inakuwaga noma sana.
sana.
Wasanii wanaelewa.
Baada ya kupata shida akanambia, mwanangu wewe hapo wewe rudi nini wewe njoo kesho bwana. Nikamwambia da. Mimi tatizo nilishalijua lakini sikuwa na jinsi. Japokuwa sikupendezwa nacho, lakini kama kawaida yangu mimi sheria yangu ni moja tu. Huwaga sipendi kukubali kushindwa. Swala kuniambia mimi nishindwe ndio hicho kitu ambacho sikitaki.
Noma sana.
Mimi huwaga nalazimisha mpaka kiwezekane. Jamaa akaniambia hebu twende huko nyuma kwenye kurekodi. Nikaingia zangu kule. Nikaanza kurekodi. Jamaa akanisikiliza akaniambia, mwanangu mimi kazi yako nitaifanya ila njoo kwanza nje. Kwa tukabonga nje kule tukamalizana zile ninavyojua. Baada ya pale tukaingia ndani. Verse ya kwanza ilienda kwa Magumashi. Ilienda kwa Magumashi lakini jamaa alinibeba hivyo hivyo.
Kwa mbinde.
Sasa mshikaji nilienda naye yeye alikupo ana utaalamu kidogo.
Kwa hiyo wanakupa idea nini?
Kwa hiyo jamaa ananipa idea, jamaa akasimama kwenye nini?
Ukipita hivi mwanangu.
Kwenye kiitikio. Kwenye kiitikio baada ya pale verse ya pili ikaja ikatembea vizuri kabisa na nikatembea kwa kujiamini. Kwa hiyo nikaanza kuonyesha mwanga kwa hata mimi nikasema kumbe ilikuwa ni uoga tu, kwamba hata kama leo nilivyofanya hivi kesho naweza nikafanya kitu kingine tena kizuri nikakubalika.
Kesho ndo vizuri.
Basi nikaweza kufanya hivyo. Ngoma ya kwanza kabisa ni ambayo nimeanza kuifanya ambayo nilinitambulisha ni mimi. Kwa hiyo ambayo inaitwa Maisha. Kwa hiyo nilipopeleka mama yake nilipofanya mara ya kwanza nilipopeleka Omboi ikatoa kwa wana kwanza. Nikamwambia jamani tunajaribu kufanya hiki kitu. Akasema mwanangu jitahidi utaweza.
Okay, basi haina noma.
Yeah.
Bwana, tunashukuru sana. Ah, kozi lapa bana ana mastori mengi vibaya mno. Wewe toka muda ule mpaka sasa hivi tunamsikiza yeye tu.
Yeah, man.
Mwanangu wewe. Kwanza pole kwa uliopitia.
I say yote fresh, mimi nimekubali na ni maisha pia kwa sababu Ndio zimetufanya tufike hapa leo tulipo.
Lakini Mwenyezi Mungu ana maana yake kupitisha kote.
Kabisa kabisa, tena yeye ndo anashukuriwa sana.
Mpaka leo umekuwa tajiri, sio poa.
Hapana, tujafanikiwa ila tuna uwezo wa kumsaidia mtu maji ya kunywa.
Usimuona sasa? Mwanangu sasa ina maana mpaka sasa kwenye bodaboda. Si ndio hivyo?
Ya, mimi bado ni bodaboda. Na kwenye bodaboda sasa mwaka wa 10. Lakini pia ni mjasiriamali mdogo mdogo, najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo lakini zinafanyika pembezoni mwa mji, bado hatujaingia katikati ya mji. Kwa hiyo mtu yote ambaye atasogea Songea Boys pale, nafahamika sana kwa jina maarufu sana, ananiita Nangwanda.
Nangwanda sijaona.
Ila kwenye music natumia Cozy Rapper, ila mtaani kwangu ananifahamu kwa jina la Nangwanda. Pale na ofisi yangu na duka pale, na pia na banda la mpira pale. Ukifika tu pale stendi ya bajaji utaona pale banda la mpira limeandikwa.
Ile duka nauza nini babu? Mbona utuambii sasa?
Tunauza vyakula mixer na vitu vingine tofauti tofauti.
Duka la bidhaa za majumbani.
Majumbani.
Bana, tukamsupport mshikaji wetu. Alafu pia kwenye swala la bodaboda, ina maana jamaa bado wanapiga bodaboda mpaka sasa hivi.
Ndio.
Bado dereva bodaboda, afisa usafirishaji. Au sio? Kwa hiyo hapo vipi unawaambiaje wateja?
Mimi nachowaambia wateja Wajitokeze kwa wingi, na pia mimi ni afisa usafirishaji kweli, na pia ambao ni bodaboda ambaye najua sheria barabarani.
Wajitokeze. Uhakika.
Uhakika ni ukipanda bodaboda yangu mimi ujue umepanda chombo sahihi cha usafiri.
Chombo imara.
Na pia mimi napatikanika soko kuu mkabala na Sigara TTC. Pale ukifika kuna duka moja la jumla pale inaitwa Kimalio. Pale ukiuliza tu bana, namuulizia Nangwanda, mimi unaweza kunikuta pale, kuna washikaji zangu wengine wapo pale tunafanya nao kazi pale. Lakini ukinitaja tu jina la Nangwanda napata usafiri wangu, na pia namba zangu za simu nizitoa hapo. Kwa hiyo request tu. Siku hizi wanasema una request.
Haina mambo. Bana, huyu bwana kumbe yupo katikati ya mji. Najua msikilizaji atakuwa ameenjoy sana. Alafu kingine nataka kusikiliza ile nini ile inaitwaje ile nyimbo yako ambayo unasema naipenda sana ile.
Ile inaitwa Siri ya Chuma Jasiri.
Chuma Jasiri.
Yeah.
Hebu tugeka kionjo kidogo hapa.
Yeye anasema kwamba inaanza siri yo, siri yo inataka tafsiri, siri, siri yo, siri yo, siri ya chuma jasiri yo. Sasa hapo kuna jamaa alikuwa ameshikilia, sasa ndo nakuja mwenyewe.
Wewe twende hapo.
Siri yangu imebeba siri nzito, siri yangu ina mingi mialiko, siri yangu ina mingi mishiko, yani siri yangu ina mingi mialiko, siri yangu siyo kama kabwe zito, kiamua tunawasha kwenye kiko. Nimekuja mbele yenu nyie ma MP, leo mimi nataka munivishe vyeo, nende mbele nikalete lete maendeleo, kamwe sitoishi maisha ya video.
Hiyo siri hiyo.
Acha nijifanye kama vile najinadi. Vijana sasa tunapenda sana sana dabi. Tasikia fundi chuma ho na midadi, nasikia ho vijana tunaishi kwa kadi. Hakika nitafanya mande.
Nakubali sana. Bana, watu wanatakiwa waisikie hii siri ni vipi imeimbwa ili watu waweze kufanyaje kujifunza.
Natumia Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Na majina natumia yote ni Cozy Rapper.
Kwa sababu
Ukiandika tu Cozy Rapper ni COZY. Huku mwishoni ukimalizia rapper utanipata pale, utaona picha yangu. Basi kama una haja ya kunifollow, unataka kusubscribe, yote unafika pale una support kwa namna moja au nyingine.
Fresh. Hapo Cozy Rapper sema ukisha subscribe pale channel yake YouTube anakupa na hela.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu yangu sikae mbali na account ya Cozy Rapper. Kitu cha tena.
Sasa siwezi kusema kitu cha tena.
Mtu subscribe afa anakutumia screenshot.
Sasa nitakachokifanya mimi nitafanya hivi kwa sababu ni kitu ambacho kipo, ni mpango ambao upo kwamba ukifanya hicho kitu mimi nitakuwa na uwezo wa kulipia wewe GB moja ya bando.
Hivi jibi moja shilingi 3000.
Wastani 3000 au 2200.
Taja namba yako, usituchanganye. Taja namba.
Ni 0626.
Pole pole. Bwana, namba yake inapita hapo chini kwenye hiyo screen kama unavyoona.
Yeah.
Bwana, ukisubscribe 3000. Ndugu yangu, 3000 kwa ajili ya subscribe.
Yeah.
Bana. Isa hata mimi nitasubscribe tupate 3000.
Yeah.
Basi taja tu pole pole mtazamaji aweze kuisikia.
Ni 0626 51 01 51.
Rudia tena.
0626 51 01 51.
Hapa tupo kati kati ya Songea mjini. Hii ni Monga Media. Sasa kusubscribe pale, tia pale like. Nipo na kozi hapa Songea mjini, mtu mkubwa sana huyo. Nashukuru sana bro, tupo pamoja.
Haina noma mzee.
Nikajua unatoa hela bana.
Hamna hela mzee. Ngono tu linasa. Yeah man.
Basi poa.